Mheshimiwa Mwenyekiti, tutapita katika maeneo yafuatayo: eneo la operation, ikama, utekelezaji wa mradi, thamani ya mradi, kuanza ujenzi, maendeleo ya ujenzi, ziara za wageni mbalimbali, matukio, mahusiano, nidhamu na mwisho nitahitimisha. Hadi tarehe 27 hapa kuna ya mwezi huu wa tatu mwaka 2020 ujenzi umefanyika kwa kiwango cha 73% kama ifuatavyo: Jengo kuu 75%, jengo la matokeo 67%, jengo la kutunzia nyaraka 92% na kazi za nje 40%. Thamani ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mradi huu unagharimu kiasi cha Tanzania bilioni 12 milioni 288 098,964. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tunakuahidi kwamba mradi huu wa ujenzi wa ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi utatekelezwa kwa kiwango na ubora stahiki kama ilivyokusudiwa na utakamilika kwa wakati uliopangwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa usikivu wako uliouonyesha kwenye taarifa hii. Naomba kuwasilisha taarifa yangu.
Tuko hapa, tumekuja na timu Tume ya Taifa ya Uchaguzi, makamishina wapo, wataongozwa na mwenyekiti wa tume, makamu wa tume na makamishina wengine wanne ambao watakuwepo hapa. Wamekuja kwa sababu tangu ujenzi huu uanze, hii awamu ya Suma JKT walikuwa hawajawahi kufika hapa kuona kilichofanyika. Mabadiliko ni makubwa sana. Kama mnavyokumbuka Disemba ilikuwa maendeleo yalikuwa bado yako chini. Kwa hiyo na wao wamekuja kuangalia kama shughuli hizi za maandalizi ya uchaguzi, kuja kuona hali ikoje, wapate maendeleo ya ujenzi. Kwa hiyo wako hapa leo kwa ajili ya kukagua maendeleo ya ujenzi, na ili tukikaa kwenye vikao vya tume tuendelee kujipanga kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa mwaka huu 2020. Kwa hiyo ujenzi unaendelea vizuri kama unavyoona, kasi ni kubwa kuanzia tarehe Januari mpaka sasa hivi kazi inafanyika hapa usiku na mchana. Vijana wapo wengi, Suma JKT kwa kweli wanakwenda kwa kasi kubwa. Unavyoona hivi vifaa vyote vya hili jengo vimeshanunuliwa tayari. Tunazo AC kwenye gara pale za kutosha, tuna tiles za kutosha, kila kitu ambacho kinatakiwa hapa. Kuna karakana ya kutengeneza vyuma kwa ajili ya fence, lakini hapo nyuma ipo karakana kwa ajili ya kutengeneza madirisha haya. Kwa hiyo vyote vipo vinaendelea, na tunaamini itakapofika kuanzia tarehe 20 mwezi huu wa 4 kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Humo ndani upakaji skimming inaendelea na kukamilisha kuta ambazo bado zipo zinafanywa ujenzi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutupatia hizo fedha, lakini maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2020, malengo yetu ni kwamba hapa ndipo mambo yote yatakapofanyikia mwaka huu 2020 kama yatakwenda kama yalivyopangiliwa. Si kama unavyoona imekamilika kwa kiasi kikubwa. Ukianzia hapa mpaka kule kote fence imeshajengwa, kwa hiyo wanafanya plastering sasa hivi, na kule imeshajengwa, na pale nyuma lile jengo kuna inajengwa powerhouse kwa ajili ya maji na umeme. Lakini huku na kuendelea nadhani leo wanakamilisha fence, kwa hiyo inabaki mambo ya plastering. Na tunavyoongea hapa tayari pana umeme, ila tuna changamoto tu ya maji ndio ambayo tumeongea na DUWASA kwa ajili ya kuleta maji hapa tayari kwa kazi kuanza hapa kuanzia mwezi Mei kama mambo yatakwenda kama yalivyopangwa.
Tumetembelea mradi huu ambao una majengo matatu: jengo kuu, jengo la kutangazia matokeo na gara, na tumeona kwa kweli juhudi zinazowekwa na wajenzi wakishirikiana na msimamizi wao ni juhudi kubwa sana na za kupigwa mfano hata kwenye miradi mingine inayoendelea katika nchi hii. Ujenzi unaendelea kwa kasi, ujenzi unaendelea kwa umahiri wa hali ya juu, ujenzi unafanywa kwa utaalamu wa hali ya juu, na sisi kama Tume ya Uchaguzi tumeridhishwa na kasi, weledi, nidhamu inayoonyeshwa Na wapiganaji walioko katika sehemu hii ya utekelezaji wa mradi huu muhimu. Na tuna uhakika kwa spidi hii, kama hakutajitokeza changamoto yoyote, bila shaka mradi huu utakamilishwa kwa wakati. Kwa mara nyingine nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwatia shime wajenzi wa mradi huu, waendelee kwa kasi hiyo hiyo, nidhamu hiyo hiyo na weledi huo huo hadi hapo mradi utakapokuwa umekamilika.